Samia. Tunamchagua kwa sababu anaweza. Anaweza kweli. Anaweza kweli kweli. Mama anaongoza vizuri. Tunatiki, tunampa
Tunatiki bwana wewe, usiseme.
kura ya ndio.
Sisi tutampa kura za ndio.
Ndio.
Ndio. Ndio.
Samia kwa sababu nampenda na tuongoza vizuri.
Na nimepata wasaa wa kukutana na watu mbalimbali wakiwemo wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo, wakulima na watu mbalimbali nimeweza kukutana. Nimekutana na makundi mbalimbali kwa kweli, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuomba kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wameniahidi kabisa kwamba kwa mwaka huu, mwaka 2025, watampa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kutosha za kishindo. Wanasema sababu wanayo. Kama unavyojua mkoa wetu wa Songwe, lakini na jimbo la Mbozi ni jimbo la wakulima. Wakulima wamenihakikishia kwamba wamepata pembejeo nzuri za mbolea na sasa hivi wana mazao mengi ya kutosha. Kwa hiyo wamesema hawana sababu ya kumnyima Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kishindo na za ndio kwa heshima kubwa ambayo amewapa. Lakini nimekutana na wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo, machinga, mamarishe, na wao pia wamenihakikishia kwamba mwaka huu wanakwenda kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za ndio, za heshima na za kishindo kwa sababu ya mambo makubwa ambayo ameyafanya. Kwanza, jambo la kwanza wamenihakikishia kwamba wamenufaika na ile mikopo ya 10%. Wanasema huko mwanzo mikopo hiyo ilikuwa haiwafikii, lakini baada ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia kwenye nafasi wamekuwa wanufaika wakubwa wa mikopo hii. Jambo hili ambalo limewafanya pia mitaji yao ikue na iongezeke, na wamesema kwa maana hiyo basi watahakikisha wanampa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kishindo. Lakini pia wameniahidi kwenda kutafuta huko mitaani kwao, kwa majirani zao, kwa wake zao, kwa waume zao, kwa watoto wao, kuhakikisha kwamba wanawashawishi ili wampe Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kishindo. Na wamenihakikishia kwamba Oktoba wanatiki. Ni jambo kubwa kuliko wanasema wamefurahishwa na kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa anafungua kampeni siku ya tarehe 28. Wanasema wamemfuatilia sana na wanasema wameguswa kabisa na yale mambo 10 ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyazungumza. Jambo kubwa kuliko ni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amewagusa moja kwa moja kwa kuzungumza kwamba ndani ya siku zile 100 za mwanzo atahakikisha anatoa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Jambo hili limewagusa sana na wamesema kwa mantikio hawana haja ya kumnyima Daktari Samia Suluhu Hassan kura za ndio na za kishindo. Lakini pia jambo lingine ambalo limewagusa moja kwa moja ni swala la pembejeo za kilimo. Jambo lingine pia ambalo limewagusa, wamezungumzia masuala ya ugonjwa wa figo na magonjwa wa saratani na kisukari. Wanasema ni magonjwa ambayo yamekuwa ni teso kubwa sana kwa wapendwa wao, kwa watu wao wa karibu, yamekuwa na gharama kubwa sana ambayo wengi wao wameshindwa kuzimudu. Kwa kauli ile ya Daktari Samia Suluhu Hassan wamesema hawana sababu ya kumnyima kura za ndio na za heshima na za kishindo. Kwa hiyo wamenihakikishia kwamba wao Oktoba 29 wanakwenda na Daktari Samia Suluhu Hassan kumpa kura za kishindo na kumheshimisha ndani ya mkoa.